Kwa maana siku hizi ni siku za mwisho, ni siku ambayo watu wamechanganyikiwa, changamoto ni nyingi, na changamoto zinapozidi mtu anakimbia huku na huku akifikiri kwamba pale ndio changamoto yake itaisha. Nakumbuka kuna binti moja, ni mama, aliondoka kanisani kama miaka 3, baadaye akarudi akasema, Mungu wangu, nimeondoka mpaka kiroho changu kimekwisha. Yeye mwenyewe anasema, sikumuuliza. Anasema nikaulizana na mwenzangu. Maana yake huwa inakuwa hivi, unapokwenda ushawishi na mwenzako twende. Kwa hiyo waliondoka wawili. Ama nawaambia jamani, ni jambo la muhimu nawaambia. Mungu atakukuta hapa hapa. Haleluya. Mungu aliyezungumza na Yakobo wakati anamkimbia kaka yake pale Betheli, si mnakumbuka? Akaona mbingu zimefunguka, akasema hapa ni mbingu, ni ngazi. Akasema hapa sikujua, hapa panatisha kama ni la mbinguni. Mungu akasema naye akamwambia, nitakubariki, nitakwenda pamoja na wewe. Naye mwenyewe akasema, ukinibariki, ukinilinda, nitakaporudi nitatoa sehemu ya 10. Alipofika, alikaa kwa Labani mjomba wake miaka mingapi? Mingi, 20. Lakini Mungu akamtokea akamwambia rudi. Na kitu cha kwanza alichomwambia, rudi, nenda Betheli, mahali pale Mungu alipokutana naye. Amen. Wengine Mungu amekutana nao hapa, amesema na maisha yao, lakini hawapo. Mungu hatakutana naye kule kwa Labani, akamwambia nenda pale pale uliposikia neno. Na unajua Yakobo alivyokuwa arudi, hakurudi direct, hakurudi moja kwa moja, alipitia Sukothi. Na Sukothi akakaa hapo, akajenga vibanda. Ndio hapo hata mtoto wake Dina akabakwa. Akabakwa na wale watu wa Shekemu. Na hapo ikainuka vita. Mnajua Simon na Lawi wakawaua wale watu. Lakini mimi natafakari, ni mimi nasema angerudi moja kwa moja kama Bwana alivyomwambia asijenge kibanda Sukothi. Haleluya. Dina asingebakwa. Wala yale mambo ya vita, Simoni kuwaua wale watu. Na baadaye unajua aliwaambia nini? Nitawatawanya. Akamtawanya Simon na Lawi, hawakupewa urithi kama wengine. Na akasema na ilaaniwe hasira yao. Lakini angerudi Betheli kama Mungu alivyomwambia. Kwa hiyo kuna wengine kawaambieni. Na kama ulikuwa umekuwa na wasiwasi unataka kuondoka, huo sio ujumbe wangu, lakini nimesukumwa kusema hivyo. Kama kuna mtu aliyekuwa na kushawishi, hapana, sikushawishi. Hapa hapa. Mwambie jirani yako, nitakutana na Mungu hapa hapa. Mwambie hapa hapa ndio hapa nilipokutana na Mungu mara ya kwanza. Hii ndio madhabahu yangu na wale ndio wachungaji wako. Sipigi debe. Mnielewe, sio ukasema napiga debe. Nipige debe yani? Na mimi ni mtumishi wa Mungu na Mungu ananiona. Sipigi debe. Na kuambia iliyo kweli, kweli, kanuni ya kiroho. Mimi nawafahamu. Jamani, si anasema zimwi likujualo. Ni lini ulishatoa pesa kwa mchungaji kuja kumwona? Kuna siku ambayo ulishatoa pesa kwa mchungaji kwenda kumwona? Ndio tuko hivyo. Haleluya. Na hawa Mungu anawatumia. Mungu yupo kwa ajili yako akiwatumia. Utamwona Mungu hapa hapa. Mungu atakutana nawe hapa hapa. Kubali mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho. Mungu hawezi kufanya vitu vingine zaidi ya ufahamu wako. Jinsi ufahamu wako unavyofunguka na kuendelea kumwelewa Mungu, ndio hivyo pia Mungu anaachilia vitu kwako. Haleluya. Mmenisikia? Kwa hiyo kaa Ili umfahamu Mungu, ufahamu wako ufunguke. Na ufahamu wako ukifunguka utamwelewa Mungu. Hata anaposema na wewe utaelewa ni Mungu anasema na mimi, na Mungu anakuamini. Manake ufahamu wako ukifunguka unakuwa kiroho. Unaendelea kukua kiroho, na unapoendelea kukua kiroho Mungu anakuamini, kwa maana unakuwa mtu mzima. Wewe, kuna mtu ambaye anampa mtoto wake kisu, mtoto mdogo. Kuna mtu anayempa hata kama anampenda. Kuna mtu anayempa pikipiki aendeshe. Kuna mtu anayempa gari mtoto aendeshe. Kwa nini? Ni mdogo. Na ndivyo wakati mwingine Mungu anashindwa kuachilia vitu kwetu, kwa maana bado hatukubali mafundisho. Na kama huna mafundisho, ina maana hujakuwa. Mafundisho yanakufanya ukue kiroho. Unapokuwa, akasema yatamanini maziwa ya nini? Yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Jinsi ufahamu wako unavyofunguka unakuwa kiroho, na unapokuwa kiroho kuna vitu vingine vikubwa vile unavyotamani Mungu ataviachilia kwako, anakuamini tu, kwa maana wewe ni mtu mzima. Amen. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwatie moyo kwa hilo, kwamba kaa, pokea mafundisho. Hawa ni walimu, mchungaji wenu ni mwalimu na nabii, na mama ni mwinjilisti pia na ni mchungaji. Kwa hiyo hamjapungukiwa kitu. Seminars watumishi wanakuja kama mimi nilivyosimama hapa, haujapungukiwa kitu chochote. Yule binti akarudi akasema, jamani, nilikwenda huko na ule upako tulivyokuwa kwa Askofu Maboya tulikuwa tunaweza kuomba. Naweza nikajisimamia mimi mwenyewe naomba, lakini huko naombewa tu. Kila kitu naombewa. Hakuna mtu hawakufundishi uombe mwenyewe. Wanasema kama unataka kumsaidia mtu kumtoa kwenye ile hali aliyonayo, mfundishe kuvua samaki. Usimpe samaki. Ukimpa samaki kila siku atafanya nini? Anakutegemea. Haleluya, atakuwa anaomba tu, anaomba tu, anakutegemea. Lakini kama kweli unataka kumsaidia huyo mtu, unamfundisha namna ya kuvua samaki. Kwa hiyo tunapowafundisha mafundisho, tunataka ujue na we mwenyewe ukue, ujue namna ya kupokea vitu vyako kutoka kwa Mungu. Amen. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Mungu awabariki sana. Na asubuhi tuliangalia kwa habari ya mkono wa Mungu. Ni somo ambalo jana nilikuwa na message nyingine, nikajaribu kuiweka vizuri, lakini nikasema hapana, mbona hii ndio inakuja? Kwa hiyo wachungaji tuna ujumbe nyingi, lakini nikaona nasukumwa huu kushirikisha kwa habari ya mkono wa Mungu. Tunaposema mkono wa Mungu manake ni nini? Haleluya. Uko mkono wa adui na uko mkono wa Mungu. Biblia inasema panapo majira yale Herode akanyosha mkono wake kuwatenda mabaya watu wa kanisa. Akasema akanyosha mkono akamua Yakobo, na ilivyoona inawapendeza Wayahudi akanyosha tena mkono wake akamshika Petro akamweka gerezani. Kwa hiyo kuna mkono wa adui, lakini kuna mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu ukinyooshwa si mabaya yanafanyika. Mkono wa Mungu unaponyooshwa ni mema, tunapokea mema. Haleluya. Kwa hiyo mkono wa Mungu ni neno ambalo linawakilisha, ni sentensi inayowakilisha udhihirisho wa utendaji kazi wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Udhihirisho wa utendaji kazi wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Tunasema mkono wa Mungu uko juu yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lakini pia ni uongozi wa Mungu, ni utawala wa Mungu, ni mamlaka ya Mungu katika dunia hii kudhihirisha Ukuu wake na uweza wake kwa wanadamu. Nilikuwa nasikiliza kwa mfano, pamoja na kwamba watasema ni miungu, lakini si miungu. Mimi naamini ni mkono wa Mungu ulifanya hivyo ili wanadamu wajue kuna Mungu anayeponya. Kwa mfano, mlisikia ile ajali ya India ambayo iliua abiria wote. Nafikiri ni kama wiki 3 zilizopita. Walikuwa abiria 100 na ngapi? Na 44 nafikiri, kitu kama hicho kama sijakosea. Lakini akapona mmoja. Na anasema sijui niliponaje. Sasa hamjasikia watu duniani wanasema ni miracle? Si mmesikia mkana kwenye mitandao? Wengine walisema hayo ni maajabu ya Mungu. Sasa ile ilikuwa ni mkono wa Mungu, nguvu za Mungu, mamlaka ya Mungu, uwezo wa Mungu uliachiliwa duniani ili wanadamu wajue kwamba uko uweza wa Mungu utendao kazi. Haleluya. Na yule mwingine naye aliyechelewa ndege, tutasema nini? Ni mkono wa Mungu. Manake watu wote ni mali ya Mungu. Na Biblia inasema Mungu kiti chake cha enzi kiko mbinguni na anatawala juu ya falme zote. Haleluya. Kuna ushuhuda ambao alikuwa anatuambia, sijui kama unakumbuka, nakumbuka mtakumbuka, Bishop alituambia, Bishop Afolabi kwenye kongamano la viongozi, akatuambia ya kwamba wakati huo akiwa Nigeria alikuwa anapanga, alikuwa amepata dili nzuri sana ya kwenda South Korea, kwa maana yeye ni engineer. Alikuwa amepanga kwenda kusaini mkataba wa mamilioni ya fedha, na sio fedha za kawaida, ni madola. Lakini akasema cha ajabu, siku hiyo alivyokuwa anakwenda akaingia kulala, na alikuwa anajua kabisa ni siku ya kusafiri. Akalala. Alivyolala akapitiliza, na alivyopitiliza kuja kuamka ndege imeshamwacha. Ndege huwa haingojei mtu, imeshamwacha. Akasikitika, akasema jamani, imekuwaje sasa ile dili yangu itakuwaje? Nimepoteza mamilioni ya pesa. Lakini kumbe baadaye kesho yake akasikia ile ndege ilianguka na watu wote waliokuwa ndani wamekufa. Hapo tunasema ni mkono wa Mungu ulikuwa juu yake, udhihirisho wa ulinzi wa Mungu, jinsi ambavyo Mungu anavyoweza kuwalinda na kuwaokoa watu wake na kuwaponya watu wake ulionekana kwake. Haleluya! Haleluya! Kwa hiyo umejua maana ya mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu ukiwa juu yako unakuwezesha, unafanya mambo ya kawaida ambayo hakuna mwanadamu kwa nguvu zake anaweza kufanya. Unakamilisha mambo makubwa, kwa maana ni Mungu anayekuwezesha, kwa maana nguvu zake za utendaji zinakuwa juu yako. Na ndio maana akamwambia Zerubabeli ya kwamba mikono yako Zerubabeli iliyoweka misingi ya hekalu hili, mikono hiyo hiyo pamoja na upinzani ulioupata ukaacha. Unajua Zerubabeli na Yoshua na wale mabaki wa taifa la Israeli waliorudi uhamishoni, Mungu alikuwa amewaambia wakajenge hekalu. Na walipoweka misingi ya hekalu, Biblia inasema upinzani ukaanza. Watu wakawapiga vita, wakawapiga vita mpaka wakaacha ule ujenzi kwa muda mrefu tu. Lakini Mungu alikuwa amekusudia. Mpango wa Mungu ilikuwa ni kusudia kwamba Zerubabeli na Joshua wajenge lile hekalu mpaka walimalize. Na Mungu akawajilia. Ukisoma kitabu cha Hagai na kitabu cha Ezra, yes, kitabu cha Hagai na cha Ezra, akawajilia tena, akamwinua Hagai, akamwinua Zakaria. Na ukisoma kitabu Zakaria, Wakatoa unabii juu ya Zerubabeli, wakatoa unabii juu ya Yoshua, wakatoa unabii juu ya taifa la Israeli. Akawaambia, jamani, mimi sisemi uongo. Zerubabeli nilikupa maono, Zerubabeli nilikupa mpango wangu utimilize, ya kwamba lazima ujenge hekalu na kulimaliza. Akawatia moyo, akawaamsha mioyo yao, wakainuka. Na ndio maana Zakaria akamwambia Zerubabeli kwamba mikono yako Zerubabeli iliyoweka misingi ya hekalu hii ndio itakayomaliza, kwa maana si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wake. Haleluya! Wengine wenu mulianza kazi ya Mungu vizuri, wengine wenu mlikuwa na mipango na Mungu alikuwa kwenye hiyo mipango, na mkono wa Mungu ukawa juu ya huo mpango wako, lakini ulipokutana na upinzani ukaacha. Lakini mchana huu wa leo Mungu amenituma nikuambie, si kwa uwezo wako wala si kwa nguvu zako, bali mkono wa Bwana utakuwezesha kuendeleza lile ambalo umelianzisha mpaka ulikamilishe. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Siku hii ya leo, mchana huu wa leo, nataka nikuhamasishe, nataka ni stir up. Akasema akaamsha Hagai na Zakaria, waamsha, wakatoa unabii juu ya Zerubabeli, wakatoa unabii juu ya Joshua, wakatoa unabii juu ya wana wa Israeli. Na mimi leo nimekuja nitoe unabii, nikuambie ile kazi uliyoianzisha, ile project uliyoianzisha, ile huduma iliyoanzisha na ukaiachilia kwa sababu ya upinzani na vikwazo ulivyokutana navyo, alafu ukaacha, mkono wa Mungu utakuwa juu yako na utaimaliza, kwa maana si kwa uweza wala kwa nguvu, mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Haleluya! Barikiwe binti. Haleluya! Tunakwenda wote pamoja. Mwambie jirani yako, mkono wa Bwana. Mwambie umekuja kuniamsha. Mwambie umekuja kuniamsha. Mwambie umekuja kuniamsha kama ulivyomwamsha Zerubabeli. Umekuja kuniamsha kama ulivyomwamsha Yoshua. Lile nililoanzisha nikapate kulikamilisha. Haleluya. Ni kitu gani kinachofanya mkono wa Mungu uwe juu yako? Ni kitu gani? Ni kitu gani kinacho, unafahamu mkono wa Mungu uko, lakini ili utende kazi, tunasema ni kitu gani kinachochokoza mkono wa Mungu uwe juu yako? Tunasema what provokes the hand of God to be upon you? Haleluya. Tuko pamoja? Hebu kama tuko pamoja tupungiane. Tupungiane mpaka kule mwisho, mpaka kule kabisa. Anasema what provokes the hand of God to be upon you? Ni kitu gani kinachofanya Mungu aachilie uweza wake? Ni kitu gani kinachofanya nguvu za Mungu katika utendaji kazi zifanye kazi kwako? Jina la Bwana libarikiwe. Namba moja ni ule upendo wako kwa Mungu na kujitoa kwako kwa Mungu ambako ni endelevu. Tunasema our love and commitment to God to be consistent. Yani unaendelea kumpenda Mungu kindakindaki. Sio tu kumpenda, umejitoa kwake, umejidhabihu kwake. Haleluya! Ni kweli jamani, Biblia inasema amri ya kwanza ni kumpenda Mungu kwa moyo wake wote, kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Lakini Tunatofautiana hapa. Mungu ndiye anayejua, lakini hata wakati mwingine mchungaji anajua. Huwezi kuniambia niwaambie siri. Niwaambie siri. Biblia inasema upendo wa Mungu unanibidisha. Katika kile kitabu cha Wakorinto anasema upendo wa Mungu unatubidisha. Yaani mtu ampenda Mungu kweli hawezi kuwa lezeleze kwa mambo ya Mungu. Lazima unamkuta tu ana bidii, hachoki. Mara amekuja kuimba, mara sijui hiki, hachoki. Lakini wewe ukiniambia unampenda Mungu, lakini sikuoni una bidii kwa mambo ya Mungu, upendo wako kidogo, kipimo ongeza, ongeza. Kuna watu wengine hata kuwahi kanisani. Jamani, hata kuwahi kanisani nako ni kipimo. Lakini naona mmeniangalia vibaya. Muulize jirani yako, unawahi kiasi gani kanisani? Amen. Mchungaji, ukiona watu hawawahi kanisani, kipimo. Na Biblia imesema siku za mwisho upendo wa watu utapungua. Kile kipimo, kule kujitoa kwa Mungu kunapungua. Haleluya. Haleluya. Leo nimekuja kukuamsha. Nimekuja kukuchochea. Leo nimekuja kukuamsha ya kwamba umpende Mungu kindakindaki. Na tutaje unampenda Mungu kindakindaki, tutaiona bidii yako kwa mambo ya Mungu. Amina. Hapo jua kuna wanasema mchungaji umetugusa. Lakini si hivyo tu. Biblia inasema mahali ambapo hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake ulipo. Nikupe jawabu. Je, unatoa zaka? Maanake Biblia inasema mahali ambapo hazina ya mtu ilipo na moyo wake. Je, we ni mtoaji? Unatoa zaka? Una struggle kwenye kutoa sadaka? Kuna watu wengine wamepitiliza hapa. Hebu mwambie jirani yako, mshtue jirani yako, mwambie umepitiliza miezi mingapi? Leo hii nataka mkono wa Bwana uwe juu yako, nimekuja kukuamsha. Kumbuka, maana hicho ndio hicho Mungu anaangalia. Moyo wako kweli umeandamana na Mungu. Yule kijana ambaye alikuwa tajiri, alikuwa ameshika amri zote za Mungu. Na Yesu akasema ni kweli, naona umeshika amri. Akamwambia lakini umepungukiwa na kitu kimoja. Nenda kauze vitu ulivyo navyo unifuate. Na si kwamba Yesu alikuwa anataka yule aviuze, hapana. Alikuwa anataka tu moyo wake. Moyo wake ulikuwa kwenye vile vitu. Moyo wake ulikuwa kwenye mali zake. Haleluya! Sasa niwachekeshe. Kuna mama mmoja wakati ameokoka tu, alikuwa siku ya Jumapili haji, ni mfanyibiashara, haji kanisani. Anakwenda asubuhi, walikuwa wanawekeana zamu na mme wake. Siku yake anasema na unajua Jumapili kulikuwa na soko kwenye huo mji. Soko na duka lao lilikuwa kwenye soko. Watu wote kutoka wapi vijijini wanakuja, pana mnada pale. Kwa hiyo ilikuwa ni mahali ndio siku ya kuingiza fedha nyingi. Sasa yule mama kila siku ya Jumapili ikifika, yeye haendi kanisani, anaenda kufungua kwanza duka. Hebu mshtue jirani yako mwambie anaenda kwanza kufungua duka. Halafu siku ya mme wake, mme wake haendi kufungua duka. Mme wake anaenda kwanza kanisani. Ikifika saa 8 Ibada imekwisha, ndio anaenda dukani. Sasa yule mama Mungu akataka kumfundisha kitu. Akasema nikakaa, nikaona siku ambayo mimi nauza asubuhi mpaka jioni, mapato ni madogo kuliko mume wangu anapouza kuanzia saa 8 mpaka jioni. Akajua, Mungu anataka nikamwabudu. Haleluya! Nawaambia ushuhuda wa kweli, ndio kujitoa. Nasema ili kumbe Mungu alikuwa anamwangalia mume wake anapoenda kanisani, anamwabudu, alafu anaenda kufungua, mkono wa Bwana unakuwa juu ya yule baba, anafanya biashara, Mungu anawaleta wateja, kwa maana mkono wa Bwana ulikuwa juu ya yule baba, anauza kuliko mke wake. Haleluya! Upendo wako kwa Mungu, kujidhabihu kwa Mungu kutakufanya mkono wa Bwana uwe juu yako na ukusaidie na kukufanikisha. Kitu kingine kitakachofanya mkono wa Mungu, naomba tusome katika kile kitabu cha Ezra. Naomba soma katika kitabu hicho cha Ezra, Ezra sura ile ya 7 na mstari wa 8 na wa 9. Ezra 7 mstari wa 8 na wa 9. Kuna mtu amepata hapo? Soma ama tusome wa 9 na wa 10. Wa 9 na wa 10. Anasema, naye Ezra maana alianza kukwea kutoka Babeli siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza, naye akafika Yerusalemu siku ya kwanza ya mwezi wa 5. Kwa mkono mwema wa Mungu. Nasikia hapa nasema mkono mwema wa Mungu ulivyokuwa pamoja naye. Tunaenda pamoja eh? Tunaenda pamoja. Nianze tena, maana turudi tena. Maana alianza kukwea kutoka Babeli siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza, naye akafika Yerusalemu siku ya kwanza ya mwezi wa 5, kama mkono mwema wa Mungu wake ulivyokuwa juu, ulivyokuwa pamoja naye. Mstari wa 10, naomba. Kwa maana huyo Ezra alikuwa ameuelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana. Kwenye tafsiri nyingine amesema kwa maana Ezra alidhamiria, alijitoa kuitafuta sheria ya Bwana na kuitenda na kufundisha maagizo yake. Na kwa sababu hiyo, mstari ule wa 9 unasema ndio maana mkono mwema wa Mungu ulikuwa juu yake. Ezra kwa maana alidhamiria kumpendeza Mungu. Ezra kwa maana alijitoa kuishika sheria ya Bwana, alimpenda Mungu kindakindaki. Mungu akasababisha mkono wake mwema ukawa juu ya Ezra. Mwambie jirani yako, ukimpenda Mungu kindakindaki, lazima mkono mwema wa Mungu uwe juu yako. Mwambie hivyo jirani yako. Mwambie mkono wa Mungu mwema lazima uwe juu yako. Lakini si hivyo tu, Mungu huwa anaweka maagano na watu. Aliweka agano na Ibrahim. Aliweka agano na Daudi. Hata leo ni Mungu wa maagano. Anasema Mungu kama wewe. Ule wimbo anasema Mungu kama wewe hakuna. Anasema unaangalia agano. Akasema havunji agano. Mungu mpaka leo akiwaona watu wa aina hiyo wanaoendelea kumpenda Mungu, mama nikutie moyo, baba nikutie moyo, kijana nikutie moyo, Ukiendelea kumpenda Mungu na kujitoa kwake pasipo kuchoka, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne na wa 10, Mungu anakuamini. Mungu anasema huyu Bwana anafaa, hili toto linafaa, ngoja niweke agano naye. Mpaka leo Mungu ana maagano na watu. Tembea na Mungu. Mwambie Mungu, nitatembea na wewe. Mungu, mimi nitakupenda, nipe neema, nisaidie, niwezeshe. Ataweka agano na wewe. Na akiweka agano na wewe, umeshaacha future ya watoto wako. Utabarikiwa. Kizazi chako kitabarikiwa. Cha kwanza kitabarikiwa, cha pili kitabarikiwa, cha tatu kitabarikiwa, na cha nne kitabarikiwa, kwa sababu wewe umeweka msingi mzuri. Kwa hiyo mkono wa Bwana utakuwa juu ya hao watoto wako hata ukiondoka. Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja, nikamwambia, mbona naona nyie nyumbani kwenu kuna baraka sana? Maana nyumbani kwao wote Mungu wa. Wengine hawajaokoka, wengine wameokoka. Mungu amewabariki kwenye kazi, wameshika nafasi kubwa kubwa serikalini. Nikamuuliza huyo mmoja, nikamwambia, hebu nipe siri yenu ni nini? Akaniambia, tunasikia babu yetu mzaa, yani kuna babu ni babu wa babu yao, ni babu wa baba yao, aliwapokea wamishonari wa kwanza wa Kijerumani. Kwa hiyo akawapokea, akampenda Mungu. Na kwa vile alijitoa, na nyumbani kwake wakaingia watu, watumishi wa Mungu waliotumwa. Kumbe yule babu alipofariki akaacha baraka, kwa maana Mungu aliweka agano naye. Maana baraka zinarithiwa. Tembea vizuri na Mungu, mpende Mungu vizuri, jitoe kwa Mungu vizuri, unaweka akiba. Mungu aweka agano na wewe. Hata ukiondoka watoto wako watakuwa salama, kizazi chako kitakuwa salama. Mshtue jirani yako, mwambie Mungu, mpende Mungu we mwenyewe. Usingojee kuchochewa chochewa na viongozi, usingojee kuambiwa fanya hiki fanya hiki. Fanya kwa hiari yako, tena fanya kwa moyo wa kupenda, tena fanya kwa bidii. Haleluya, haleluya, haleluya. Nikazungumza juzi na wamama, nikawaambia kuna watu wengine wamama hapa, kuna watu wengine kanisani, ukiona kanisani kuna upungufu huwa wanasema mbona hiki hakiko vizuri? Yani wanasema mbona wazee hawajafanya hivi, mbona mchungaji hajafanya hivi? Mungu akikuonyesha wewe, anataka wewe, huo ni kusudi la Mungu, anataka akutumie. Amina, haleluya. Nielewa. Kwa mfano, labda ukiona ni mama, ukija unakuta chooni hakuko vizuri, si kusafi, usiende kwa shemasi na kuanza kumwambia, ama mzee wa kanisa kumwambia chooni hakuko kuzuri. Wewe ndio Mungu amefungua macho yako uone kwamba chooni ni kuchafu, hako vizuri. Kaa hapo, isafishe hicho choo. Hiyo ndio huduma. Haleluya, haleluya. Mungu amekuonyesha watu wa aina hiyo, mkono wa Mungu utakuwa juu yao. Nehemia aliposikia habari za nyumbani kwao ya kwamba ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yamechoma moto, aliguswa moyoni, akaanza kusikitika, akaanza kusema, jamani, nifanye nini? Mbona nasikia huko nyumbani watu wana shida. Akafunga, akaomba.
Unapoona kazi ya Mungu haiendi vizuri, funga, omba. Usianze kusema mama fulani, baba fulani. Wewe Mungu amekuonyesha. Jitoe. Ndio hapo Mungu anaanza kukuonyesha nini kufanya nyumbani kwake. Mungu anakupa maono. Mungu anataka ufanye kitu ili mkono wake uwe juu yako. Hakunyamaza, akafunga, akaomba, akafanya nini Mungu? Mpaka mfalme akalivyoenda kwa mfalme, na alikuwa mnyweshaji wa mfalme, alikuwa anamsevu mfalme mezani. Akamwambia Nehemia, naona hauko vizuri, mbona sura yako imekunjamana? Akamwambia una huzuni ya moyo. Akasema nitaachaje kuwa na huzuni ya moyo? Kwa maana nimesikia habari mbaya huko ya kwamba ndugu zangu wako katika hali mbaya. Na Mungu akampa kibali kwa mfalme. Kwa unapoona kazi, unapoona kitu, Mungu anafungua macho yako, anaona, unaona panahitaji msaada, panahitaji kufanya kitu, inuka fanya. Mkono wa Mungu utakuwa juu yako. Haleluya. Kingine, mkono wa Mungu utakuwa juu yako wakati gani? Mkono wa Mungu utakuwa juu yako unapoishi maombi ya kufunga na kuomba. Mwambie jirani yako kufunga na kuomba. Msiwe jirani yako, mwambie kufunga na kuomba. Kwa mama tulijifunza, yule mama aliyetufundisha kuhusu maombi alisema maombi ni maisha. Maombi yawe ni maisha ya Mkristo. Maombi yakiwa ni maisha yako, lazima mkono wa Mungu utakuwa juu yako. Lazima mkono wa Mungu utakuwa juu yako. Udhihirisho na uweza wa Mungu na utendaji kazi wa Mungu lazima utakuwa juu yako. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome katika kitabu hicho cha Matendo. Matendo sura, tusome kwa haraka. Matendo sura ile ya 4. Matendo ya Mitume sura ya 4. Naomba usome kuanzia ule mstari wa 29. 29 kwa ajili ya muda mpaka wa 31. Naomba uniletee pale kwenye screen. Biblia inasema basi, hebu niletee mstari wa 28. Ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. 29. Basi Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Walikuwa kwenye maombi, na kwa vile walikuwa kwenye maombi, sema, hebu endelea tuangalie mpaka pe. Anasema hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri, kwa maana mkono wa Mungu ulikuwa juu yao. Walipoomba, nguvu za Mungu, udhihirisho wa utendaji kazi wa nguvu za Mungu ulishuka juu yao, wakajazwa na nguvu za Mungu. Na Biblia inasema wakaenda huko wakatenda miujiza na ajabu. Ni wakati wa kuomba. Kanisa, ni wakati wa kuomba. Sisi tunavyoona mambo ni magumu, sisi tunavyoona changamoto zinaendelea kuwepo, ni wakati ya kanisa liamke. Wewe mama uamke, wewe kijana uamke, wewe baba uamke. Tuombe, tumpazie Mungu sauti zetu.
Asubuhi asikie sauti zetu, mchana asikie sauti zetu, jioni asikie sauti zetu. Tukifanya hivyo, Mungu atanyosha mkono wake, naye atafanya miujiza na maajabu, na yale mabaya shetani aliyokusudia yanabatilishwa, yanaharibiwa, yanashindwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama unataka mkono wa Bwana uwe juu yako na mkono wa adui ushindwe, lazima udumu kwenye maombi mama. Lazima tudumu kwenye maombi kanisa. Lazima kijana uombe, lazima mwimbaji uombe, kanisa lote tuombe, familia tuombe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana tulipatana na watoto wangu wale ambao tuko Dar es Salaam. Ilikuwa ni mwezi wa 6. Ambia mwezi wa 6 wote huu kila siku tutakuwa tunafanya maombi wakitoka kazini. Tunakuwa na maombi ya lisali moja wote kwa pamoja, maombi tena ya moto moto. Wakati mwingine tulikuwa tuna siku nyingine tulikuwa tunafunga, siku nyingine hatufungi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda wote pamoja na ushuhuda. Baada ya kufanya hivyo, siku moja mwana mmoja alikuwa amelala, tukaomba, alafu akaja akaniambia, mama, nilimuona. Maana alikuwa amekaa kazini kwa muda hajainuka, alikuwa anataka aondoke kwenye ile idara. Manake kila alikuwa akitaka kubadilisha kazi walikuwa wanamwambia watu wa kanisani. Kuna watu kanisani ambao wangeweza kumwambia bwana, benki fulani kuna kazi nzuri, lakini wanamwambia hiyo idara uliopo bwana, ngumu, kukua ni ngumu. Amen. Wakasema hiyo idara ulioko unayokaa ni na kukua kibe. Kaka akawa sababu anafanyaje? Na wao ndio walikuwa wanalipwa, idara yao wanalipwa mshahara. Unajua benki mishahara imetofautiana, ndio wanalipwa mshahara mdogo kuliko wenzao kwenye idara nyingine. Baada ya yale maombi tukasema tunafanya mfululizo wa maombi, consistent prayer, kwa mwezi mzima, kila siku tunakutana saa moja, tunaomba maombi ya saa moja, tunawasha moto, tunafungua malango, tunasema watu waliokalia nafasi zetu, watu waliozuia kwenye malango yetu, tunawaondoa, tunawafungua. Kila mkono wa adui ulinyoshwa na ukataa. Baada ya muda, huyo siku amelala, tumeomba, akaenda akalala, akasema mama, nimeona kabisa hivi nilikuwa napelekwa mahali, nikawa nasema natafuta kwenda mahali fulani, nikakutana na mtu mmoja akaniambia twende nikupeleke huko. Akaenda, alipokutana akasema nikakutana na mtu mmoja, ni bibi mmoja simfahamu. Akasema umekuja mpaka huku, mmenisikia wamama, mnanisikia? Akamwambia ndio. Akasema basi naachilia baraka zako. Akawa na kunguta kunguta hivi, naachilia baraka zako. Haijapita muda akafanya interview pale benki, walitangaza kazi kwenye idara nyingine, kwenye kitengo kingine, akapata, na mpaka sasa yuko pale anafurahia. Amen, haleluya. Maombi, tunapoomba consistently. Sasa wewe unaomba siku moja unakata tamaa. Unaomba mpaka mkono wa adui uondoke na mkono wa Mungu uonekane, udhihirisho na utendaji kazi wa Mungu uonekane. Haleluya, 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 haleluya. Ninaona mkono wa Bwana utakuwa juu yako leo. Natabiri mkono wa Bwana utakuwa juu yako mama. Ninatabiri mkono wa Bwana utakuwa juu yako kanisa. Natabiri mkono wa Bwana utakuwa juu ya ndoa yako. Natabiri mkono wa Bwana utakuwa juu ya biashara yako.
Bwana atathibitisha hili neno, kwa maana siku zote neno lake linapokuja analithibitisha kwa ishara, miujiza na maajabu. Siku ya leo ni siku yako, mtauona mkono wa Bwana ukiwa juu yako. Ni nini kinatokea pale? Tulikuwa tunawafundisha what provokes the hand of God. Ni kitu gani kinachofanya, kinachochokoza mkono wa Mungu, kinachochochea mkono wa Mungu ufanye kazi na wewe. Sasa ni kitu gani kinapotokea? Ni kitu gani kinatokea mkono wa Bwana unapokuwa juu yako? Nina dakika 10 tu. Namba 1, mkono wa Bwana ukiwa juu yako unapata kibali. Kibali. Na Mungu anakutana na mahitaji yako. Kibali cha Mungu na mahitaji ya Mungu na mahitaji yako Mungu anakupa. Asema God's favor and provision. Kibali cha Mungu na mahitaji yako. Kisoma katika kile kitabu cha Nehemia, naomba tusome pale. Nehemia sura ile ya pili. Nehemia sura ya pili. Sura ya pili, Nehemia mstari ule wa 7 mpaka wa 8. Alafu utasoma wa 18. Tasema tena, nikamwambia mfalme akiona vyema nipewe nyaraka kwa maliwali walio ng'ambo ya mto, ili waniache kupita mpaka nifike Yuda. Nipewe waraka wa Asafu mwenye kuutunza mwitu wa mfalme, ili anipe miti na kunifanyizia boriti kwa malango ya ngome ya nyumba na kwa ukuta wa mji na kwa nyumba ile nitakayoingia mimi. Naye mfalme akanipa. Akanipa, haleluya, kama mkono mwema wa Mungu ulivyokuwa juu yangu. Akampa mahitaji yake yote, akampa, kwa maana mkono mwema wa Mungu ulikuwa juu ya Nehemia. Sura ile mstari wa 18 akasema nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Kwa hiyo Nehemia akapata kibali mbele za mfalme. Kumbuka alikuwa utumwani, alikuwa anamhudumia mfalme, akapata kibali. Ghafla kibali cha Bwana kikawa juu yake. Alafu Mungu kupitia mfalme akamwambia mahitaji yako yote ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natangaza kibali cha Bwana juu yako. Natangaza kibali cha Bwana juu ya kazi yako. Ninatangaza kibali cha Bwana juu ya biashara yako. Ninatangaza kibali cha Bwana mjini na mashambani. Mahali popote utakapokwenda, ninakutangazia kibali cha Bwana. Mungu akakupe kibali mbele za watu wakuu. Mungu akakupe kibali kwa watu ambao hautarajii. Pokea kibali cha Bwana. Pokea kibali cha Bwana. Kanisa la Chemchem, pokea kibali cha Bwana. Kwa maana mkono mwema wa Mungu utakuwa juu ya kanisa hili. Kwa maana mkono mwema wa Mungu utakuwa juu ya ndoa yako. Pokea kibali kwa mume wako mama. Pokea kibali cha kuchumbiwa. Kwa maana mkono mwema wa Bwana uko juu yako. Pokea kibali cha kuinuliwa kazini. Kwa maana mkono mwema wa Mungu utakuwa juu yako. Haleluya. Na kila unachokihitaji na kila ulichomwomba Mungu kwa mwaka huu, kwa sababu mkono wa Haleluya, haleluya, haleluya! Pigia Bwana makofi, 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 makofi. Rabasaka, rabasaka, rabasoko, rabasoko, robosheke, rabasaka, rabasoko, robosheke, rabasaka, rabasika. Mkono mwema wa Mungu ukawe juu yako. Ezra sura ile ya 7, ndio hivyo na nazungumza hiyo, nataka nikupe tu ile andiko kwamba mkono mwema wa Mungu ukiwa juu yako unapata kibali na mahitaji yako, lakini mkono mwema wa Mungu ukiwa juu yako, Mungu anakutia nguvu, anakupa ushindi, alafu anakupa speed ya kufanya mambo yako. Anakupa ushindi, anakutia nguvu, hautashindwa tena, anakupa ushindi na anakupa speed katika mambo yako. Yale mambo ambayo ungeyafanya kwa miaka 3, Mungu, mkono wa Bwana ukiwa juu yako utayafanya kwa mwaka mmoja. Yule adui alikuwa anakuonea hata kuonea tena. Ninatangaza hata kuonea tena. Hebu tusome ili andiko alafu nianze kutamka matamko haya. Zaburi 100, Zaburi 89. Zaburi 89 mstari wa 20 na wa 21. Zaburi 89 mstari wa 20 na wa 21 hata mpaka 22. Anasema, nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu. Haleluya. Ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake, utakuwa na nguvu. Anasema utakuwa na nguvu na mkono wangu utamtia nguvu. Ehe, endelea. Adui hatamuonea wala mwana wa uovu hatamtesa tena. Ninatangaza ya kwamba mkono wa Mungu ulio mwema ukawe juu yako, ukawe thabiti, ukatiwe nguvu. Mwana wa uovu asikutese tena. Roho ya uonevu haitakuwa tena juu yako, haitatenda tena kazi juu yako, haitakushinda tena. Hakuna uchawi wala uganga juu yako, kwa maana mkono mwema wa Mungu wenye nguvu uko juu yako. Yule aliyekuwa anakutesa, kama kuna bosi wako aliyezuia kuinuliwa kwako, natangaza mkono mwema wa Mungu ukawe juu yako na promotion ukaipate, promotion ukaipate. Mwana wa uovu hatakutesa tena, hatakutesa tena, utakushinda, atakuthibitisha. You will be established because the gracious hand of God will be upon you. Utathibitika katika kazi yako, utathibitika katika biashara yako, kwa maana mkono mwema wa Mungu utakuwa juu yako ukupe ushindi. Ubarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Si hapo tu, na kama ulikuwa umeteswa kwa muda mrefu, mkono wa Mungu utakupa kwenda kwa speed. Wafalme sura ile ya 18, Wafalme wa kwanza sura ile ya 18, sura ile ya 18 mstari wa mwisho. Soma, anza kusoma mstari wa 45, mstari wa 45, mstari wa 45. Haleluya. Akasema, ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahab akapanda garini, tunakwenda wote pamoja eh? Akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio Akamuovertake Ahabu aliyekuwa na gari mpaka kuingia Yezreeli. Unaona mkono wa Mungu ukiwa juu yako. Unafahamu jamani, usione umechelewa. Mkono wa Mungu ukiwa juu yako haujachelewa. Kwa maana huo mkono wakati wako ukifika, kwa maana ni utendaji kazi na udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yako, utashangaa, utajenga nyumba kwa mwaka mmoja. Hata kama hujajenga, mkono mwema wa Bwana ukiwa juu yako, natangaza utajenga kwa mwaka mmoja. Kwa maana Mungu kwa mkono wake atakuwezesha. Huo mkono utafungua milango ya fedha, itafungua milango ya mahitaji, utafanya mambo makubwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Huo mkono, barikiwa mkono mwema wa Mungu hata kama umechelewa kuzaa. Wakati wako ukifika, mkono mwema wa Mungu ukiwa juu yako, utazaa. Unaweza kushangaa ukazaa mapacha mara ya kwanza, ukazaa tena mapacha mara ya pili, ukawa overtake wale waliokutangulia. Haleluya. Promotion yaweza kuja kwako ukapata double promotion, ukampita yule ambaye aliyepata promotion mara ya kwanza, ukasikitika. Ubarikiwe mama, ukasema imekuaje? Lakini mkono mwema wa Mungu ukiwa juu yako utakupromote, utakuinua, utafanya mambo makubwa. Simama pale ulipo. Rabasaka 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 rabaseke. Hebu anza kunena tu kwa lugha, anza kuomba tu kwa kadri Mungu atakavyokujalia. Anza kuomba tu, anza kuomba kwa kadri ulivyosikia ujumbe. Omba tu. Rabasaka rabaseke rabasokorobosika rabasaka rabasaka rabasokoroboseke rabasukuroboshika ndaramasaka rabasheke ramasokoroboshika ramasokorobosheke ndaramasuka rabasaka rabasokorobosheke rabasokoroboshika rabasokorobosheke rabasokorobosheke rabasokorobosheke. Baba, umeliweka neno hili kwenye kinywa changu, umeliweka neno hili kwenye moyo wangu. Ni kwa sababu Mungu umeamua kulitembelea kanisa lako, umeamua kutembelea watoto wako. Baba, ninakusihi neno hili ukalitimize. Wewe unayeliangalia neno lako ili upate kulitimiza, litimize Yehova, litimize mfalme mwema. Rabasokoroboseke ramasokoroboseke ramasokoroboseke ramasokorobosheke ramasokoroboshika ramasokorobosheke raba. Sikusiki unaomba rabasaka rabaseke, itia mkono mwema wa Mungu, itia mkono mwema wa Mungu ukawe juu yako. Rabasokoroboseke rabasokoroboshika ndaramasukorobosha ramasokorobosheke ramasakarabaseke ramasukorobosheke ramasokorobosheke rabasokoroboshika robosokoroboshika rabasokorobosheke rabasokoroboshika. Wewe ambaye unajua kazini ni haki yako kuinuliwa, ni haki yako kupata promotion.